Tafadhali bonyeza alama nyekundu ya subscribe iliyoko chini ya video yako, kisha bonyeza alama ya kengele iliyoko pembeni ya neno subscribe. Asante sana.
Tulikuwa tunaliona hivi juzi katika mitandao ya kijamii juu ya Alikiba akaitwa polisi kwa ajili ya mtoto na vitu kama hivyo.
Uliza.
Ila ipo vipi? Hebu tufahamishe.
Mimi niliona kwenye gazeti.
Uliona kwenye gazeti?
Na hiyo issue ipo, of course, kwenda ustawi wa jamii.
Mm. Mm.
Na yote mikasi hiyo ilitokana na jinsi ya yule mama kuninyanyasa mimi katika kutunyanyasa sisi sote familia yetu.
Mm.
Kwa jinsi ya kukaa na mtoto na kumuona. Umeelewa?
Mm.
Kwa sababu anaweza mtoto akawa anatamani kumuona babake, anaweza akasema bwana basi leo mchukueni mrudisheni, let's say leo Ijumaa.
Mm.
Mchukueni leo Ijumaa mrudisheni Jumapili kwa sababu kesho shule nilikuwa namsomesha.
Mm.
Umeelewa? Kwa vitu kama hivyo.
Mm.
Tukienda tukimchukua mtoto, anamchukua hiyo hiyo Jumamosi au Jumaa hiyo hiyo. Akwambia amemiss.
Mm.
Hawezi kumwacha mtu mwanae. Sasa mpaka lini inakuwa hivyo?
Mm.
So akaeleweshwa, ikabidi awe anajitahidi kutuachia at least hata siku mbili, siku tatu. Umeelewa?
Mm.
Yaani mambo yalikuwa ni hivyo hivyo. Hatupi mtoto yani, hataki sisi tukae naye, hataki tu nini hivyo yani.
Mm. Mm.
Umeelewa? Sasa mpaka muda mwingine mtoto anaweza akaongea tu babangu mtu mwingine, si babangu alikuwa anataja jina baba mtu mwingine.
Acha.
So hiyo ilipelekea mimi kujisikia vibaya, of course nikaona inawezekana kwa sababu hata mama yake with the way anavyotupa mtoto na kukaa naye labda kweli na baba mwingine.
Kama kwa masharti masharti hivi.
Nilichokuwa nataka mimi ifike huko ilikofika sasa hivi. Nasikia nimeona kwenye gazeti lakini sina uhakika.
Kwa hiyo wewe mwenyewe hujaitwa?
Sijaitwa bado. Nasubiria barua kutoka mahakamani.
Ah.
Sinaambia hujaitwa kabisa.
Ameona kwenye gazeti.
Sijaitwa.
Ah.
Nimeona kwenye gazeti tu.
Yaani taarifa mpaka waandishi wamezipata, mhusika hujazipata.
Kwa sababu nasubiria ili niweze kupata sasa kupata ule uthibitisho kutoka kwa mahakama. Umeelewa?
Okay.
Kwa sababu haiwezekani, kwa sababu kama kumhudumia mimi nilikuwa namhudumia vizuri tu.
Mm. Mhm.
Mtoto nimemtoa katika shule ambayo alikuwa akisoma, nimempeleka kwa shule ya gharama zaidi ya ile, tena mara tatu yake.
Okay.
Umeelewa? Na alikuwa kila kitu iko sawa.
Mm. Mm.
Sasa bahati mbaya sijui madhira gani amemkuta, alivyoona kwamba ni matatizo akamchukua tena mwanae. Sasa sijaelewa lengo lake ni nini. Hicho ndio kitu ambacho miaka 5.
Mm. Ana umri gani huyo? Ana miaka 5. Na una watoto wangapi?
Mimi na watoto watatu.
Mhm.
Tatu mzuka hiyo.
Watatu.
Watoto watatu.
Mzuka.
Aha. Wa kiume wangapi?
Kiume mmoja.
Ndio yule ambaye tulikuwa naye kwenye shughuli siku ile.
Yeah.
Alosoma dua.
Bana, wa kiume mmoja, wa kike wawili maana yake.
Kike wawili yeah.
Bana, raha sana.
Wa kike huyo.
Sisi tumezaliwa hivyo hivyo kwenye familia yetu. Na mimi nikaja nikazaa hivyo hivyo tatu mzuka.
Mm.
Hiyo hiyo tena.
Acha
Wa
Ah.
mzuka.
kiume mmoja, wa kike wawili. Raha sana. Vipi kwa bi mkubwa hapa, mna mipango ya wangapi sasa?
Sawa sawa. Mwenyezi Mungu atakapotujalia hivyo hivyo.
Wewe mwenyewe kutoka moyoni, ndugu yangu.
Unavyopanga wewe binadamu, Mwenyezi Mungu kwake aliko sawa.
Mm.